Vincent Musyoka Kawaya has strongly dismissed assertions that the recent Ol Kalou by-election results indicate a drop in President William Ruto's national popularity. Speaking in Mongala Primary School, Mwala stated that the current broad-based government still firmly commands the support of a majority of legislators across the country. He urged Kenyans not to use a single localized mini-poll to gauge the national standing of the administration. His sentiments were echoed by several Ukambani leaders, including Machakos Town MP Caleb Mule Mutiso, who committed to continuing their partnership with the ruling United Democratic Alliance Party.
Kuona ya kwamba baada ya uchaguzi ya kule Ol Kalou, nimeona majamaa wengine, haswa yule Sutikombo, anasherehekea huku kote, unaweza fikiria Jesus Christ has been born for the second time. Mtu anaruka ruka huku kote. Nataka mchukue habari kwanza kwamba sisi wabunge ambao wako katika Kenya Kwanza na pia katika muungano wa sisi na ODM broad based, tuko na wabunge ambao wamechaguliwa zaidi ya 300. Haiwezi kusemekana ati William Ruto sasa ati amepoteza umaarufu. Utapotezaje umaarufu ukiwa na wabunge 300 kwa mtu ambaye ako na mbunge mmoja? Mumeona ati anasema ati sijui mlima imefanyika nini. Hiyo hiyo katika by election ambazo zote zimefanyika, we have won every other seat ya hiyo by election yote ambayo imefanyika except hiyo moja. Na kwa hivyo niwaambie, msidanganywe na wale ambao watajitenga.